Ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inatazamwa kwa jicho la tatu. Sasa habari ikufikie ni kwamba tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikifanya sajili za wachezaji wa kimataifa kuelekea katika msimu mpya 2023 2024, ambapo Simba waliweza kuwasajili wachezaji sita wa kimataifa akiwamo golikipa Jefferson Luis kutokea katika nchi ya Brazil. Sasa taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba mara baada ya klabu ya soka ya Simba kumsajili Jefferson Luis, golikipa kutokea katika nchi ya Brazil, ambaye kwa upande mwingine aliweza kusajiliwa akitokea katika klabu ya soka ya Resende iliyokuwa ikishiriki Serie D pale Brazil. Golikipa huyu aliweza kufanya mazoezi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika siku yake ya kwanza mara baada ya kuwasili katika kambi ya Simba Sports Club. Lakini mara baada ya golikipa huyu kufanya mazoezi, basi aliweza kupata majeraha. Majeraha haya ni ya nyama za paja, ambapo ikumbukwe Simba walimsajili golikipa huyu kwa sababu ya kwenda kuziba nafasi ya Aishi Manula ambaye naye pia ana majeraha ya nyama za paja yanayomweka nje ya uwanja mpaka mwezi Oktoba. Kwa hiyo Simba wameweza kumsajili golikipa Jefferson Luis na kuweza kupata majeraha ambayo madaktari wa Simba wameweza kumchunguza na kusema kwamba golikipa huyu atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba mara baada ya kupata ripoti kutoka kwa daktari wa wekundu wa Msimbazi, basi kwa upande mwingine Simba walichokifikia mezani kwa sasa ni kwamba wanakwenda kuterminate ama kuvunja mkataba wa golikipa Jefferson ili waweze kwenda sokoni kuweza kumsajili golikipa mpya, golikipa ambaye atakwenda kuziba nafasi ya golikipa huyu Jefferson Luis, kwa sababu ukiangalia Simba inakwenda kushiriki michuano mikubwa, ligi ya mabingwa barani Afrika na African Super League. Kwa sasa wamebakiwa na magolikipa wawili, Ahmed Teru Feruz pamoja na golikipa Ali Salim Totoro. Kwa hiyo tunaona Simba wameona waingie tena sokoni kumtafuta golikipa mwingine ambaye atakwenda kusaidiana na magolikipa hao watatu mpaka pale Aishi Manula atakapopona, kwa sababu target za Simba ilikuwa ni kwa golikipa Jefferson, golikipa ambaye Simba waliamini kwamba huenda angekuwa golikipa bora na kuja kumpa changamoto Aishi Manula, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, kwa sababu golikipa huyu amepata majeraha na majeraha haya yatamweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba hawana muda wa kupoteza. Ukiangalia dirisha la usajili la CAF linakwenda kufungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8, tarehe 31 ya mwezi wa 7 2023. Kwa hiyo tunaona imebakia siku moja ili Simba kuweza kumtafuta golikipa mwingine. Kwa hiyo Simba kwa sasa wako huku na kule wakihaha kuweza kumtafuta golikipa ambaye atakwenda kuziba nafasi ya golikipa huyu anaofahamika kwa jina la Jefferson Luis, kwa sababu yeye alifanya mazoezi na kocha wekundu wa Msimbazi kwa siku moja na mpaka sasa hajaweza kufanya mazoezi tena na wala hajaonekana katika mechi yoyote ambazo Simba ameweza kucheza kirafiki. Golikipa huyu hajaweza kudaka. Kwa hiyo Simba hawawezi kumsajili mchezaji alafu awe na injury. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine, kilichopo kwa sasa watakwenda kutangaza taarifa ya kuachana na golikipa huyu katika siku zinazokuja, kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba ina malengo makubwa, kwa hiyo lazima wafanye vitu kwa uweledi. Ukiangalia golikipa huyu Simba anakwenda kukosekana, kwa hiyo lazima Simba wamlete golikipa mwingine ambaye atakwenda kuwa bora na kusaidia magolikipa ambao wapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya hili kutokea, kupitia kwa ndugu Haji Sunday Manara Bugatti, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ameweza kutoa neno mara baada ya Simba Sports Club kuhusishwa kuachana na golikipa Luis Jefferson. Kupitia mitandao yake ya kijamii, ndugu Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikimwonyesha golikipa Jefferson, kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: mnakumbuka niliwaonya kitu gani Makolo? Kipa hawezi kutoka daraja la tano bana, hana majeruhi yoyote, ni uongo mkubwa. Makocha wamemkataa, hana uwezo. Ni koti sio kipa, mnazuga kapata majeruhi. Ilikuwa dili ya watu nao imebuma, ila na fidia ya kumwacha mgao upo pia.
Unaambiwa ukipiga shuti toka Ubungo hadi Kitunda waya. Pie, huyo ni Haji Sunday Manara Bugatti akizungumzia sakata hili ambapo kwa sasa Simba wanahusishwa kuachana na golikipa Luis Jefferson, na za ndani kabisa Simba kwa sasa wapo katika mchakato wa kumtafuta kocha, kumtafuta kipa mpya ambaye atakwenda kudaka kwa ajili ya kuchukua nafasi mpaka pale Aishi Manula atakapopona. Kama ni mdau wa michezo, kwa hiki ambacho amekisema Manara, nini mtazamo, nini maoni yako? Shuka eneo la comment hapo ukadondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.